Mimi niko kwa nyumba hata sijatoka. Ah, nitoke wapi leo? Unajua ile juzi nikaibiwa masimu na nini, niko kwa nyumba bana.
Vipi bro?
Hebu kiasi.
Wapi nakufananisha bro? Sio wewe.
Wafananisho uliona wapi?
Juzi wewe ndio ukaibiwa kule mtaani kwetu kule. Sio wewe.
Ah, kumbe wewe ndio ulikuwa mmoja wao pale.
Hapana, sisi ndio tulikuwa wale majirani. Basi ile siku wale vijana tuliwatafuta sana yani.
Sitaki tu nikumbushe. Mnaishi vipi na wakora?
Sasa hii tunajibidisha tumalize ule uhuni. Unajua wale vijana bwana wamezidi. Unaona ile siku tuliwatafuta sana.
Alafu sijaona mtaa wenye umekuwa kama ule. Yaani mimi naibiwa, kuna kikosi cha wanaume wamekaa, lakini kama hata wanashangilia.
Unajua wale bwana, ukishatetea mtu tu baadaye nao wanarudi kwako.
Sasa nikuulize, yaani nikuulize kama rafiki yangu sana, mimi nichukue hatua sasa, watanifikiria vibaya?
Si vibaya, mpaka sisi wenyewe tumewachoka wale vijana, kwa sababu sisi wenyewe pia hatuna hata amani. Kila siku watu wanaibiwa, huwezi hata kurauka. Enyewe kibaruani saa hii tunakaa mpaka saa 12 ndio uende.
Alafu serikali ikichukua jukumu, maamuzi, mnaona mnaona.
Saa hii nakwambia rafiki yangu, vile tumechoka, serikali wache ichukue maamuzi.
Unaona ile tabia yenu, nyinyi mtapotea moja moja. Mimi sikufichi. Leo mmeniibia mimi, kesho mtaibia. Sasa unaona wale vijana, kuna mahali nitawapeleka, watanitafuta. Mimi hata siwatafuti kama mjinga. Siona pale niliondoka kama bonzo, lakini najua watanitafuta.
Heri wakutafute, kwa sababu sisi pia usione tumekaa vile, tumechoka.
Na nikuulize, wale vijana hakuna hata mwenye unamjua.
Wale vijana wanatoka mtaa hiyo ya kati, mimi hata mwenyewe siwajui, hakuna anayemjua.
Hakuna mwenye unamjua.
Wewe maamuzi yote utachukua ni sawa, pia sisi wenyewe tumewachoka.
Okay, sawa. Mimi najua kwenye nitaenda watanitafuta.
Ni sawa bro, kwa sababu hata si wenyewe wametuchosha. Yaani wewe vile utafanya, pia mimi nitakuunga mkono,
Na wao wamefika mwisho.
nitasikia raha sana.
Wamefika mwisho.
Haya sawa bro, mimi nilikuwa na wahi mahali fulani, kwa hivyo wewe fresh basi, kwa pamoja ndugu yangu.
Ni sawa. Ni sawa.
Haya.
Mimi hata yani sina hata muda wa kutoka hapa nyumbani.
Ah, sawa.
Hao vijana hey, wamecheza wrong number hapa kwangu. Yaani mimi nahangaika, mtu anachukua simu, anachukua pesa.
Mwanangu, ndipo hata hataki kuja kuchezea funguo kwa mlango jamani, tuingie huko ndani mwenyewe ninachoka huko nilikotoka. Mama, wasikia kiu? Ngoja kakombe maji kule kwa Makeriziki. Swaiba.
Naam.
Tena hapa kidogo nataka kuuliza kitu Swaiba. Maana na siku nyingi sijakuona mpaka nakutamani yani.
Ah, we nayo kwa umbea bibi. Ha, mwenye nina safari zangu.
Ng'ombe sisi dada.
Umbea wahitaji nafasi nakwambia.
Damu. Pale maskani mbona sikuoni siku hizi ama ulifunga mwenzetu?
Hapo ndo kwenye mtihani. Videra vile mwenzangu. Wapi nao torera aliko? Torerwa mimi. Ah, wengine nyinyi. Utukue la mkopo mara 10 wewe walipa swaiba yangu. Lakini kuna mwingine huyo atachukua dera ni 700, atakulipa 50 50. Hiyo 50 50 maliza miaka hana mbie hiyo pesa ya maji utaitoa.
Alafu Swaiba, sasa ndipo utafanyaje sasa Swaiba na sisi wenzenu tushazoea mkopo. Bila mkopo hatuishi.
Nakwambia naachwa na mifuko ya vijora eh?
Sisi bila mkopo hatuishi wengine. Wengine mikopo itatufanya tuishi mjini.
Basi nitafanyaje hata hiyo pesa ya mtaji yenyewe dadangu sijui.
Kitu. Nataka nikupeleke mahali Swaiba.
Ehe. Ah, ngoja nkae, ngoja nkae.
Keti Swaiba, nikupe ubuyu, nataka nikupeleke mahali Swaiba.
Ngoja nkae.
Mahali kwa nataka kukupeleka wewe. Ukija Swaiba yangu, yani utauza, utafanya kila kitu, kutororo utatorerwa wewe, yani hutafanya chochote na customer atakuja kama kawaida.
Wacha we.
Na unakwambia Swaiba yangu, hata usinifanye mwenzio ukaingia mashetani sasa nikakwambia twende.
Yaani hivi mimi ni wapi huko?
Nakusemeki kwa nguvu. Wazee yani walioaga.
Mimi
Wazee walioaga wakaaga huko.
nakwambia ni nchoka dadangu, hivi nikitembea mimi mwenye stress zinijaa na mawazo, sina kazi.
Usichoke ndugu yangu, usichoke, nakwambia dunia sasa usichoke.
Mimi niko tayari.
Kutorerwa dawa iko. Sijui mikopo dawa iko ndugu yangu.
Mimi niko tayari mpaka sasa dadangu, nipeleke.
Sasa basi fanya hivi. Shikisha.
Marafiki zangu bustani.
Ya huyo mganga yako.
Ah, ndugu yangu kwa siku hizi kuna bure. Mimi mbona kija kichukua madera kule unipi bure?
Warda wewe, mpaka mi dadako.
Ah? Aka. Ndio nakwambia hivi nishikishe.
Sasa we rafiki gani? Mnafiki mkubwa.
Swaiba, sio mnafiki Swaiba wangu, sio mnafiki.
Sasa mimi mwenzio nakwambia hata pesa ya mtaji sina, nakupaje? Ya mganga yenyewe sina, nataka unikopeshe.
Sasa mwisho utakosaje wewe?
Ah, dadangu usinichekeshe, wanaambia kitu kile.
Jungu kuu hili la kasokoko.
Ah, jungu kula la torero.
Haya. Atarona ndugu yangu ndipo atakuacha mtupu.
Basi dada, kwa gharama yoyote. Hata kama sina, lakini sikosi dera.
Sikiza nikwambie ndugu yangu.
Hiyo siku kama uko serious kunipeleka, hiyo siku nitabeba za mganga na nitakushikisha.
Sina ndio mwenzangu, maana ndo mambo yangu haya nayapenda mimi.
Alafu nakwambia ukifanikiwa kijora cha bure nikupe, maana wapenda bure Warda.
Lakini nao usinialike. Maana wapenda kunialika hivi. Utakalolifanya juu juu.
Wapenda bure, nitakupa dera jeupe tena twende harusini.
Na ndo nakwambia hivi Swaiba wangu usinianike ukaanza kusema oh Warda alinipeleka mahali.
Ah, siwezi. Nakomeshwa in advance.
Ndio kama ukijua.
Haya, angalau nipate tabasamu dadangu.
Inshallah.
Inshallah naja kesho kutwa.
Mwanamke. Inshallah. Pole Swaiba. Mbona yangu litorora yangu niliifunga. Mganga sana eh. Ngoja nikupeleke kwa waganga sasa wewe ndo katorere haswa.
Oh, jamani, nachoka. Hivi hawajakuja hawa mitoto hii sasa inkwenda wapi? Ah, mili yenyewe ndio hiyo ya kizee, alafu funguo na hii funguo naibwaga wapi? Oh, afadhali ninaiona. Ah, mtoto
Ah, fadhali bi mkubwa nakukuta hapa nje.
na
Ah, bi mkubwa ajua nini? Napata koli ya mkesho Mama Ngina huko.
bismillah. Ah, mtoto wewe, hivi ukakeshe mama Ngina?
Sasa bi mkubwa hapa mimi nafanya nini?
Ukeshe haswa wewe, mtoto wa shule ukeshe. Utanitoa we roho we mtoto. Yaani hivi unavyoona duka langu ninalifunga kwa sababu gani? Nauza madera yangu, nauza leso zangu, nikienda nikikulipia wewe mara ushikwe huko polisi, mara sijui una kesi gani, mara mpaka duka nilifunga hivi, na nikiulizwa nasema ninatorerwa mtaani.
Lakini bi mkubwa mbona yashapita hayo tena?
Wewe mtoto ajisikie unavyozungumza.
Sinaongea mimi ni mzima najisikia eh.
Mimi saa nyingine wanifanya mimi nifikirie mbali sana wewe mtoto. Nasikiza kwa mwenendo huu ili koni hukai.
Ah, nakaa wapi tena?
Utakwenda zako Digo ukale muhogo ili koni hukai. Kwa mwenendo huu.
Lakini bi mkubwa sasa hivi nishakwambia kwa mimi naenda mkesho zangu Mama Ngina hivyo. Kwa hiyo mimi naenda.
Kwa hiyo hutanisikiza mimi mama.
Sasa sikusikia.
Utatumia akili yako.
Nishakwambia naenda. Huwezi kunibania bania hivyo unavyosema. Kama kubana bana mbanie tuma ndani mimi zangu mimi naenda.
Ah, ulijizaa nilikuzaa.
Ulinizaa bi mkubwa, lakini stori za kubana bana za mbania tuma ndani, lakini mimi huwezi nibania. Kwa hiyo mimi naenda zangu kukesha bi mkubwa.
Salala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hanenda.
Lakini
Nenda mbona kwenda.
sawa bi mkubwa mimi naenda. Hata usemeje mimi nishakwambia.
Sasa hebu rudi hapa wewe.
Ah, mimi ndio nishakwambia hivyo bi mkubwa mimi naenda.
Wewe wapi hivyo? Utarudi ama urudi?
Ah, achana na mimi.
Nakwambia wewe utakwenda Digo wewe ukale mihogo pako unye mihogo.
Wa vipi Tindo? Ah, shega mimi niko hapa hivi maskani na kutegea bi mkubwa alikuwa yaleta zake za kinoma noma, lakini nishatusiwa kwa bi mkubwa sasa nishatoka. Wewe fanya hivyo hivyo michakato yako, ukija unitokea hapa maskani watu waende mkesho huko. Eh, siwezi kukosa. Si wajua tena mimi ni jembe.
Leo Mama Ngina huko Ntunda tunda huko siwajua tena. Kwenye matambo wote tunaroweka. Yaani kila mmoja huko lazima watalia tu. Yaani vifaa vyote viko hapa, kila kitu. Lazima watajua wajui huko. Si wazi, bora ufike mapema tu. Ah, shwari.
Mimi na sinizulie, mkomesheni akome.